Unasemaje? Delila kaolewa na Wachaga hawaoni mbinguni? Ndiyo, wewe jana nimekwambia nikumalizie jua lilivyonipeleka mbinguni ilivyokuwa ukakataa. Unadhani nimeona kitu kimoja? Nimeona vingi. Tena Delila sasa hivi kanenepa. Samson kumbe ni kipofu vile vile. Yaani nakwambia mimi ndo nilopewa kazi ya kumponya. Haya, mama mkwe, umesikia turubai lako linayoyaongea? Yaani mkwe, kweli uchawi upo. Mwanangu hajawahi hata kuugua kidole cha kurogwa. Hivi ndo mara ya kwanza. Ehe mwanangu, kwa hiyo Wachaga tu ndo haukuwaona mbinguni? Mbona ni wengi tu sijawaona? Kuna Waha na Wanyakyusa. Tena Wanyakyusa nimefika nikaambiwa walifanya fujo wakampiga malaika wakahamishwa mbingu. Kuna hao Wakuria walimtoa bawa malaika, sijui hata walipelekwa mbingu gani. Ulimuona nani mwingine kwenye kitabu? Nilimuona Zakayo. Yaani Zakayo ni mfupi nyie. Yaani kama mlivyomuona kwenye ile movie yupo vile vile. Mama mkwe, hapa mimi nina wazo. Huyu tukimpeleka hospitali kamaliza yote, dokta anasema tunamsingizia. Tumpeleke hospitali akamhadithia na dokta aliyobaki. Ila hapo mko umesema ukweli. Umesema ukweli kabisa, tumpeleke hospitali huu tujue tuone uko ili dokta naye akampimia akili. Sasa mimi mwanangu nimekuelewa. Safari yako ya mbinguni nimeielewa vizuri. Sasa mimi nachoomba mwanangu kajiandae kwa sababu tunaenda mara moja. Sawa ngoja nikajiandae. Ila mume wangu nimekuona mbinguni, sio nimekufananisha. Koma wewe, waliopo mbinguni wameshakufa. Labda umeona baba yako mzazi. Hebu kajiandae tuondoke.
Hodi hapa.
Nani tena? Nakuja. Kumbe ni wewe Johnny. Karibu.
Asante bwana.
Mbona kama haupo sawa, kuna shida gani?
Yaani Yombo, hauwezi ukaamini. Kitu kilichonitokea mwaka 2003 kimenitokea tena leo.
Kipi kimekutokea? Matete kuanga au?
Yombo, Yesu kanitokea kabisa mwenyewe kabisa hivi, huwezi ukaamini.
Na kweli siwezi kuamini. Kwani leo watu mmekumbwa na kitu gani? Wewe sema Yesu kakutokea, ulikuwa wapi?
Ah, yani mimi nilikuwa ndani naangalia movie. Ile movie yake ile, nikasikia mlango umegongwa.
Yaani Yesu kabisha hodi.
Ndiyo, kagonga hodi kabisa mara tatu, ngongongo. Mimi nikaenda pale nikafungua physically kabisa, ni yeye. Nikamuona nikastaajabu. Nimestaajabu sana, akaniambia John. Akaingiza mkono kwenye vazi lake lile. Lile vazi lake lile kwenye movie, kaingiza mkono. Akatoa funguo. Funguo za aina mbalimbali akanikabidhi, akaniambia kafungue watu wangu.
Funguo yangu unayo?
Ah, hapo rafiki yangu mpaka niangalie vizuri. Funguo nimeziacha nyumbani.
Sasa mimi kitasa changu ni kigumu, kitasa changu cha mkoloni. Una uhakika funguo yangu itakuwepo? Kwanza hebu ngoja. Alivyokupa funguo akaenda wapi?
Ah, baada ya kunikabidhi funguo, ghafla tu. Yani kama nilipigwa na butwa, sikumuona alipoelekea.
Na kweli umepigwa na butwa mpaka sasa hivi hapo uone hata unachokisema ukioni na unakoenda ukujui. Sasa wandani katokewa na jua. Huyo katokewa na Yesu. Au wote niwapeleke hospitali?
Mimi nakwambia lazima nianze kuokoa watu.
Au niwakutanishe nisikie wataongea nini? Hebu ngoja, nimepata wazo. John, ujue nini? Mke wangu leo katokewa na jua likampeleka mbinguni. Wakati anaenda mbinguni, wewe ukatokewa na Yesu. Ukapewa funguo. Yaani kwa hiyo leo wote mmetokewa na miujiza. Hawa nawakutanisha wote sasa hivi wakivuruga maneno wote hospitali. Jana ameala wazima. Huyu John Just nimeshinda naye kwenye kilabu. Alafu sasa hivi ajifanya kakuta kama so hangover hiyo ni nini?
Shemeji, kumbe umeenda mbinguni.
Ndiyo shemeji, mimi nimeenda mbinguni. Alafu nimefika kule sijamuona Yesu. Kumbe ndo huo muda amekuletea funguo huko kwako.